Hey, na basi sawa. Naya baadaye. Sawa basi. Ah, hamna shida. Baadaye.
Hey, Big Blaza.
Aje.
Naona simu nyingi.
Madeni bwana. Daiwa school fees huko.
Mm.
Mikwala mitupu yani. Wiki yote hii Kayama alikuwa ananidai school fees, school fees.
Mm.
Sasa leo asubuhi, baba nitachapwa shuleni. Ambia ah. Nikamsii tu, nikamwambia wewe nenda tu, kwani wakuchape? Kwani wewe ndio unailipa school fees?
Mm.
Sasa kwenda sasa Paros ndo ananiambia kwamba alikuwa anaongea na mwalimu wake. Anasema hey, jamani huyu mtoto wenu huko mbeleni atakuja kuwa kitu fulani.
Mm.
Ehe, nini shida? Anasema mwalimu kamwita, anamuuliza risiti iko wapi ya school fees, anaambia sijalipa.
Mm.
Akamuuliza unajua usipolipa nini kinafuata? Natakiwa nikuchape. Si mwalimu akajiandaa kwenda kuchukua fimbo yake huko kurudi, mbea anaenda chini. Sa wakati analala chini anamuuliza mwalimu, mwalimu, kwa nini unanichapa?
Mm.
Mwalimu akamwambia si hujalipa school fees. Nikuchape. Mtoto akamwambia kwani mimi ndo ninayelipa school fees mwalimu?
Mm.
Anayelipa school fees ni baba. Sasa mimi ukinichapa unanionea tu.
Yeah, lakini hiyo unajua inatokana na jinsi ulivyomlea mtoto na ujasiri aliopata kumkatalia mwalimu asimchape kwa sababu kosa la kuto kulipiwa school fees sio la kwake, ni la mzazi.
Mm. Mm.
Hiyo ni kitu ambacho ni jinsi ulivyomlea na mtoto anaona hili kosa sio la kwangu, kwa nini unichape mimi kwa kosa ambalo sio la kwangu? Lakini kwa sisi tulikuwa tunachapwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo kikubwa ni hiyo ujasiri ambao ameupata kumwambia mwalimu, ah, huwezi kunichapa kwa sababu mimi sio ninayelipa school fees, anayelipa school fees ni baba.
Ni kweli ameonyesha ujasiri, lakini kwa umri huu alionao mtoto na hicho alichokifanya
Mm.
na mazingira yetu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu maadili sijui na tamaduni zetu haziruhusu mtoto kukataa kuchapwa.
Tofauti. Mtoto kugoma kuchapwa ni tatizo na ada kutokulipwa ni tatizo, lakini mtoto sio yeye anayelipa ada. Ukiangalia hapo kuna changamoto.
Mwalimu ikabidi anyooshe mikono.
Ona hii mtihani.
Ona mwalimu akachemka yani. Ah, ila mtata miaka 8 amemgomea mwalimu.
Yaani ndo utata unakuja, si unakuja kutokana na mzazi wake mwenyewe jinsi anavyomwelimisha mwanaye.
Ah, yule kala shoti.
Amefata misingi ya babake, kwa hiyo lakini kiukweli kabisa, yani sio hajafanya kitu kibaya, kwa sababu hilo ni kosa la mzazi, sio kosa la mwanafunzi.
Kwa hiyo mimi mtata. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa haina sababu ya kumchapa mwanafunzi kwa sababu mzazi hajalipa ada, lakini sababu ni mfumo mbovu ndio inatokea hivyo, na hata sisi tumechapwa sana kwa sababu ya matatizo ya kukosa ada, kwenda shule kaptura imechanika, sijui shati limechanika, limeisha kola. Hizo zote tumechapwa, lakini unajikuta hawezi kumwambia mwalimu usinichape kwa sababu mi babangu hajanunulia shati, kola lake limeisha.
Kwa hiyo inatokana na nini?
Haelewi.
Malezi au ni nini?
Ni mtu kujitambua, hilo la kwanza.
Mtu unajitambuaje? Yani mtu unajitambuaje? Si ni malezi sasa.
Kama Kayamba, malezi ndo nasema, kwa sababu sisi tulikuwa tuambiwi kwamba sababu sisi tulikuwa kipindi tunakuwa unapigwa na mtu yoyote yule barabarani, anaweza akakuita mtu yoyote yule,
Kwanza uruhusiwi kujitetea,
hata umepiga mpira labda umeenda umegonga kioo cha nyumba ya mtu yoyote anayepita barabarani akikuona na kuita njoo, anakuchapa. Saa ingine ni mnacheza tu, labda umeruka au unacheza michezo, labda umerusha jiwe lakini alijampata mtu, mtu anakuita tu barabarani na kuchapa,
na kibaya zaidi ukirudi nyumbani unalia, unachapwa tena.
unachapwa tena. Na ukiwa unalia unachapwa tena. Kwa hiyo unaja sasa ufanyeje? Kwa hiyo inabidi unyamaze, na usipolia unachapwa.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sisi tulionewa sana.
Tulionewa sana, yani kwa kiasi kikubwa yani. Lakini sasa ukiangalia kwa upande mwingine, hata walimu na wenyewe wanakuwa wanakosea Kulingana na mazoea tuseme ya utamaduni wetu sisi, kwa sababu swala la ada ni swala la mzazi.
Mm.
Sasa wewe kumchapa mtoto ndo kwamba mzazi akasirike alipe ada au achukie kwa kumchapa mtoto wake. Kwa hiyo mi nadhani hiyo ni sawa.
Lakini hiyo naweza nikasema,
Kwa upande huo huo wa yeye kugoma kuchapwa, kwa upande wangu mi naona ni sawa tu, ametambua haki yake,
mi naweza nikasema hilo linatukuta Watanzania wote. Mara nyingi tunaadhibiwa kwa makosa ambayo sio ya kwetu.
sio ya kwetu, kwa sababu hata serikali na
Bodaboda mmoja sijui kadondosha abiria, basi wanaambiwa bodaboda wote wasibebe abiria.
bodaboda wote.
Sijui daladala moja sijui limekatisha ruti, wanaambia madaladala yote. Kwa hiyo
Ni utamaduni tu ambao umejengeka kwenye nchi yetu ambao unatakiwa ufe.
ujasiri hatuna tulio wengi, yani ujasiri hatuna. Sawa blaza bane, mi hapa ngoja nifurumuke kwa sababu ndo hivyo tena, yani sijui mvua inataka kunyesha huku, jua kali linawaka, mwanga kibao humu ndani eh.
Mm. Sawa sawa, big life. Mm. Mm. Sawa, baadaye.